Bado tuko Mbagala tukizungumza michezo. Bado hii ni ile chaneli yako pendwa Media Wire Express. Naendelea kuzungumza na mashabiki wa soka tukitizama timu zetu hizi kubwa mbili hapa Tanzania kunako michezo ya kimataifa. Young Africans yeye amefuzu kwenda makundi katika klabu bingwa, huku Simba naye jana akimchakaza Al Ahli Tripoli kwa goli 3-1 katika kombe la shirikisho. Niko na mshabiki hapa atajitambulisha na ni mpenzi ama ni mwanachama wa klabu gani na nini akizungumzia kuhusiana na yale yaliyofanywa na klabu yake.
Mimi naitwa Asmani Shabani. Mimi naitwa Asmani Shabani. Nipo Mbagala, naishi Chamazi.
Mshabiki wa timu gani wewe?
Mimi ni mshabiki wa Simba.
Mbona mshabiki wa Simba umepoa poa? Huna uhakika na kile kilichofanywa jana?
Uhakika ninao walichofanya jana, kwa hiyo sikuwa na pressure na matokeo ambayo yalikuwa jana.
Goli la kwanza la Al Ahli Tripoli katika uwanja wa Benjamin Mkapa dakika za mapema kabisa, ili kuchukua muda gani kuweza kuhakikisha unautuliza mwili pamoja na akili kusubiri matokeo ya dakika 90?
Kwa mimi nilikuwa sina pressure sana toka nilishajua matokeo muda mrefu kwamba wale muda wote wakifika pale hawana uwezo wa kupindua meza. Kwa hiyo mimi nilichokuwa nachokijua kwamba matokeo tutapata kwa aina yoyote ile. Kwa hiyo hakunisumbua kichwa na ndio maana tumepata matokeo yaliokuwa sahihi kwetu sisi.
Mchezo wa kwanza bila bila pale Libya, mchezo huu unapata ushindi wa goli 3-1. Unaionaje klabu yako kuelekea katika hatua hii ya makundi?
Na mimi klabu yangu najivunia kidogo, nashukuru Mungu inaendelea vizuri, ila baadhi kidogo kuna baadhi ya mapungufu ambayo yalikuwa pale, ila na imani.
Ni mapungufu gani hayo? Hapo kwenye mapungufu gani?
Mapungufu tuliokuwa nayo pale Simba kwa sasa hivi ni winga zetu ambazo kidogo hazina spidi. Kwa hiyo tunahitaji winga zenye spidi ambazo zinazokizi mahitaji kwamba tunaweza tukapa timu pinzani pressure ambayo ya kutosha na tukapata matokeo ambayo yalikuwa sahihi.
Yupo Kibu Dennis, yuko Edwin Balua kwenye jukwaa alionekana Mpanzu, lakini yupo Kevin Kijiri ambaye mwalimu huenda akamtumia katika kupandisha mashambulizi. Shomari Kapombe pamoja na Mohamed Hussein wanatumia pia nafasi hiyo pale ambapo wapinzani wanapokuwa wanaacha nafasi na kusogea kulishambulia goli. Hii bado haikupi imani ya safu yako ya ushambuliaji upande wa pembeni?
Mimi swala la imani ya ushambuliaji bado kidogo mashaka yangu. Kwa hiyo manake wakipatikana hao watu ambao niliokuambia kidogo utakuwa nafuu kwangu mimi, na uwezo wa kupatikana magoli mengi utakuwepo mkubwa kutokana na ushambuliaji wangu niliokuwa nao sasa hivi.
Tokea mwalimu Fadlu Davids amewasili katika kikosi cha Simba, unaona kuna mabadiliko gani ama baada ya haya ambayo yametokea hivi sasa kunako ligi kuu, lakini haya makubwa ambayo tumeyaona kunako klabu katika kombe la shirikisho, kipi unakiona ambacho ni kizuri kwa mashabiki wa Simba ama timu ya Simba kwa ujumla hapo mbele?
Mimi naona kidogo ubora wake kwa sasa hivi kwamba timu sasa hivi ina spidi. Spidi yake ambayo inanifurahisha kwamba tunataka matokeo.
Spidi umesema mawinga wanabidi uongeze, spidi gani hii?
Spidi ambayo ilikuwepo maana yake kwamba katikati kidogo pale pazuri na viungo ambao wanachezesha mpira ni wako faster sana kufanya mashambulizi. Kutokana sisi wanaotua ni viungo pembeni kwamba mashambulizi yake kidogo yanakuwa hafifu. Ila spidi ya mpira ambayo tunaitaka sisi ni ile mchaka mchaka muda wote. Kwa hiyo mchaka kidogo sasa hivi umepatikana, bado tunahitaji zile winga za pembeni.
Mpira wa Simba ni soka biriani. Spidi hii bado unanipa walakini, spidi gani unaitaka? Kwa sababu tunajua pasi na mpira wa chini ndio sifa kubwa ya mpira wa Simba. Nini hiki ambacho mashabiki mnakihitaji sasa?
Sisi tunachokihitaji kwamba je, winga zetu zikipata mipira huwa zinapoteza pasipokuwa na kukabwa. Ndio shida ambayo sisi hatuitaki. Sisi tunataka mtu mwenye spidi na aweze kucontrol mpira uliokuwa sahihi kwenye mguu wake, na hataki fika eneo la tukio na uwezo wa kupiga shuti popote alipo.
Nikushukuru kwa haya ambayo umeniambia, lakini nikupe nafasi uiombee dua walau timu yako ya Simba huko inapokwenda.
Mimi nashukuru Mungu, naiombea dua kila ninapolala, naiombea dua iendelee kufanya vizuri kila ninapokwenda.
Simba,
Simba nguvu moja.
Simba, Simba, Simba nguvu moja.
Nguvu moja. Nguvu moja.
Ndivyo tunavyomaliza hapa Mbagala tukiwa na mshabiki wa Simba. Bado tunaendelea kuyachambua yale ya kimichezo yaliyoweza kujiri katika majuma mawili matatu. Swali Ibrahim Semo, Media Wire Express.